Mpenzi na mtazamaji na msikilizaji wa JUKOKI TV, nakushukuru sana kwa wakati huu na masaa haya ambapo umeona vyema uweze kuungana pamoja nami tunapokuwa tunaendelea kujifunza katika kipindi cha siku njema ya leo. Kabla hatujaweza kuendelea, niweze kukufahamisha mambo machache ambayo unaweza ukayafanya unapokuwa ukitazama JUKOKI TV. Jambo la kwanza ambalo unaweza ukalifanya, jambo la kwanza kabisa ni kusubscribe katika chaneli yetu. Jambo la pili ni kugusa alama ya kengele. Jambo la tatu ni kulike na kushare pamoja na kucomment. Unapokuwa unafanya hivyo, ukagusa alama ya kengele, unajiweka katika mfereji fulani hivi wa kuweza kupata habari zote na vipindi vyote vinavyoendelea katika chaneli yetu ya JUKOKI TV. Kwa hiyo unapofanya hivyo, ninaamini ya kwamba tutabarikiwa pamoja. Siku njema ya leo tunacho kipindi ambacho kinasema mpende Mungu na jirani yako kama nafsi yako. Mpende Mungu na jirani yako kama nafsi yako. Tuombe. Mungu na Baba yetu unaishi juu mbinguni, tunahitaji kujifunza neno lako katika siku njema ya leo. Tafadhali tuongoze na muongoze mpenzi na msikilizaji na mtazamaji wa JUKOKI TV ili kipindi hiki kiweze kuwa na manufaa kwake na kwetu sote, tuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Tunaomba hivi na kuamini kwa jina lako Yesu, amen. Mpende Mungu na jirani yako kama nafsi yako. Mara nyingi maneno haya yamekuwa yakiwa kama magumu masikioni mwa watu mbalimbali. Unapokuwa unamwambia mtu habari za kumpenda Mungu na kumpenda akimthamini jirani yake kama nafsi yake, saa zingine watu wamekuwa wakiona kwamba hili jambo ni jambo ambalo haliwezekani. Lakini kwa msafiri yeyote yule, mpenzi unayetazama chaneli hii, unayetamani kufika mbinguni kumuona Yesu, lazima uweze kuyazingatia kama maneno ya Mungu yanavyozungumzwa kwamba mpende Mungu kwa nguvu zako zote na kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Kumpenda jirani yangu, kumpenda jirani yako wewe kama wewe, kumpenda yeye kama nafsi yako. Tuangalie maneno machache hapa kama yanavyoandikwa katika kitabu cha Yohana ile sura ya 14 lile fungu la 10 la 15. Anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Tutaenda kuangalia amri za Mungu zilivyo, tutaenda kuziangalia amri ambazo Kristo anazungumzia, anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Lakini pia Yohana 15 fungu la 10 anaendelea kusema ya kwamba mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu. Mkizishika katika amri zangu mtakaa katika pendo langu. Mtakaa katika pendo langu. Mtakaa katika pendo langu. Lakini pia anaendelea kusema ya kwamba kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu nikakaa katika pendo lake. Kumbuka somo letu la leo lina kichwa kinachosema mpende Mungu na jirani yako kama nafsi yako. Mpende Mungu na jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo neno la Mungu ndivyo linavyotuambia. Ukienda kuangalia muktadha wa haya maneno ambayo nimeyasoma, haya mafungu mawili Yohana 14:15 na 15:10, ukiangalia muktadha wake ni maneno ya mwisho ambayo Kristo alikuwa anayazungumza kwa wanafunzi wake wakati wa mwisho anakaribia kuondoka katika ulimwengu huu. Alizungumza maneno kadha wa kadha aliyokuwa akizungumza. Ukiangalia kitabu cha Yohana sura ya 14, sura ya 15, sura ya 16 na sura ya 17, ni maneno ambayo anayazungumza. Watu wengine wanasema last words or last word of Jesus Christ to disciples, farewell of Jesus Christ to disciples. Kwa hiyo ni maneno ya mwisho ambayo Yesu Kristo aliyazungumza kwa wanafunzi wake.
Akiwatahadharisha na kile ambacho kingeweza kujitokeza pale ambapo angetoka atoweka katika ulimwengu huu. Anawaambia kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini mimi. Katika kitabu cha Yohana sura ya 14 fungu la kwanza hadi fungu la 3 pale anasema hayo maneno, anaendelea kuwatia moyo na kuwa encourage wanafunzi ya kwamba pale ambapo wataweza kuondoka wasiweze kukata tamaa, bali waendelee kusonga mbele, waendelee kuwa na tumaini na kumwamini Kristo na yale maneno yote aliyoyazungumza akiwa pamoja nao. Ndivyo neno la Mungu linavyotuambia. Ukiendelea kusoma hizo sura 3, 14, 15, 16 na 17, hizo sura 4, utaweza kuangalia nini hasa kile ambacho Kristo alikuwa akiendelea kuambia wanafunzi. Somo letu la leo linasema mpende Mungu na jirani yako kama nafsi yako. Mpende Mungu na jirani yako kama nafsi yako. Mpende Mungu na jirani yako kama nafsi yako. Yesu Kristo alipokuwa akiendelea kusema hayo maneno ya mwisho, aliweza kuambia wanafunzi, akaendelea kuya expand sana. Pia ukienda ukiangalia katika siku zake alizokuwa anakaribia kuondoka, alikuwa anawasisitiza sana kudumu kupendana, kujaliana, kuthamini majirani zao, jirani zao kuwathamini, marafiki zao kuwathamini kama nafsi zao wenyewe. Yesu Kristo aliendelea kusema, lakini pia alidumu kuyasema haya maneno katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 22 lile fungu la 37 hadi fungu la 40. Nitaweza kuyaparaphrase maneno hayo kama yalivyo katika Biblia. Mpende Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote na kwa roho yako yote. Lakini pia akaendelea kusema ya kwamba na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa watu wengine wanaendelea kujiuliza yako, jirani yako ni yule mtu ambaye yuko karibu na wewe, ambaye unamuona wakati fulani, hata huyo uliyekaa naye, hata huyo ambaye unaishi naye nyumbani, kama ni mke wako ndani ya familia ni jirani yako. Wale walio karibu na wewe ni majirani yako. Kila mtu aliyeko karibu na wewe, huyo ni jirani yako. Sasa Yesu anasema kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote na kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa tutaenda kuangalia upendo ambao unajikita sana katika amri kumi za Mungu, katika amri za Mungu ambazo ndani yake tunaangalia mambo mbalimbali, hususan upendo, kumpenda Mungu na kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Hebu tuangalie sana pia katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 kuanzia lile fungu la kwanza hadi lile fungu la 17. Fungu la kwanza hadi fungu la 17. Hebu tuangalie kwa kina hayo maneno yanavyokuwa, hayo maneno yanavyozungumza. Kumbuka zile amri tulizosoma tunavyoziangalia kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 22 37 hadi 40, tunaangalia anasema kwamba amri ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote na kwa moyo wako wote na kwa akili yako yote. Hiyo ndiyo ya kwanza. Na mpende jirani yako kama nafsi yako. Ukichunguza katika hizi amri hizi 10 za Mungu zilivyo, zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Na ukiangalia zilivyokuwa zimetolewa katika mbao mbili za mawe. Ubao mmoja mkono wa kushoto na ubao mwingine mkono wa kulia. Sasa ukiangalia zile mbao mbili zilivyo, ubao wa kwanza una amri kuu 4 na ubao wa pili una amri kuu 6. Kwa hiyo ukiangalia pale zile amri kuu 4, utaangalia amri ya kwanza anasema kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ndiyo amri ya kwanza. Amri ya pili anasema Usijitengenezee sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni wala kilicho chini duniani wala majini, wala usivifanye wala kuvitegemea wala kuvisujudia. Hiyo ni nanili amri ya pili. Amri ya tatu anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Na amri ya nne anasema ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Hebu sikia, ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote na kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa namna yoyote ile katika maisha yako, hakika hautaweza kuwa na miungu mingine, hutaweza kuitumikia miungu mingine kama ukimpenda Mungu kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hutatumikia miungu mingine ila Mungu peke yake. Hiyo ndiyo amri ya kwanza ambayo tunaipata kwenye kitabu cha Kutoka 20 fungu la 2 hadi lile fungu la 3. Fungu la 2 hadi fungu la 3. Lakini pia ukimpenda Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote kama ambavyo Bwana ameagiza, hakika hautaweza kutengeneza sanamu zozote zile au mfano wa Kristo au mfano wa Mungu au mfano wa samaki au kitu chochote kilichoko chini ya ardhi au baharini au juu mbinguni, wala kuanza kuvitengeneza hivyo vinyago au hizo sanamu na kuzitumikia. Kutengeneza sanamu za fedha, sanamu za shaba, sanamu za miti, sanamu za udongo, sanamu za nini, na kuanza kuzitumainia na kuzitegemea na kuomba kwa ajili ya hayo masanamu. Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia unapompenda Mungu kwa nguvu zako zote, utatengeneza hizo sanamu wala kuanza kuziabudu na kuzitumikia. Ukisoma 20 fungu la 4 hadi fungu la 7 utaangalia neno kama hilo linavyozungumziwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 20. Hususan fungu la 4 hadi fungu la 6. Fungu la 7 tunaangalia habari zingine, anasema kwamba ukimpenda Mwenyezi Mungu kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote, ukampenda Mungu hasa, ukampenda Mungu, ukamweka awe tumaini lako katika maisha yako, hakika hutalitaja bure jina la Bwana Mungu wako. Mara zingine mtu unakuta anataja jina la Mungu, anasema haki ya Mungu, haki ya Mungu kabisa, hapa mimi sijakosa, na huku anatetea makosa. Anatumia jina la Mungu kutetea dhambi, anatumia jina la Mungu kuwaaminisha watu ya kwamba mimi sijafanya hiki, mimi sijatenda hili. Anatumia jina la Mungu vibaya. Unataja jina la Mungu bure. Ukiwa katika vilabu vya pombe unataja jina la Mungu bure, jina la Kristo bure, jina la Roho Mtakatifu bure. Unataja jina la Mungu ovyo. Ukimpenda Mungu utataja jina lake kwa heshima, utataja jina lake kwa adabu, utataja jina lake kwa adabu, sio katika mazingira ambayo hayafai wala kustahili, kutetea uzinzi, kutetea uongo, kutetea wivu na vitu vingine visivyofaa kwa kulitaja kule jina la Bwana Mungu wako. Ukimpenda Mungu hutalitaja jina la Mungu kimzaamzaa, bali utalitaja kwa adabu na heshima na kutii na unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukimpenda Mungu lazima utaikumbuka siku ya Sabato na uitakase. Ndugu mpendwa na mtazamaji na msikilizaji wa JUKOKI TV, kumbuka unapokuwa unafanya hivyo, unapokuwa unampenda Mungu, unaikumbuka siku ya Sabato na kuitakasa. Kwa sababu siku ya Sabato unapoikumbuka, unakuwa unarejelea, unakumbuka kile Mungu alichokifanya siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita na hata siku ya saba. Katika siku zote, mlolongo wa siku sita za uumbaji, unakumbuka kwamba kumbe katika hizo siku sita Mungu aliumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na siku ya saba Mungu akapumzika. Kwa hiyo unapokuwa unapumzika, unaikumbuka siku ya Sabato na unaitakasa. Hiyo ni dalili ya kwamba unampenda Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote.
Na hizi amri zote hizi nne, kuanzia ya kwanza hadi amri ya nne, hizi ni amri ambazo zinahusika na kumpenda Mungu kwa nguvu zako zote, yaani kumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Hizi amri zote zinamhusu Mungu peke yake. Kwa hiyo unapoabudu miungu, unapotengeneza masanamu na kuyatukuza, unapolitaja jina la Mungu bure, na unapoacha kuabudu siku ya saba, siku ya Sabato, unapoacha kuikumbuka na kuitakasa, wewe unakuwa unajifanya kama miungu, unajifanya yani wewe ni mtu anayekuwa astahili, kwa sababu unasimama mahali pa Mungu. Yaani unapofanya hivyo, ulitakiwa uweze kusimama na kumpenda Mungu kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote. Kwa hiyo bado Mungu anatuambia tumpende. Unapotii kwa kila alichokizungumza katika amri ya kwanza hadi amri ya nne, unakuwa unampenda Mungu kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote. Unampenda Mungu katika maisha yako. Unampenda Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo kumpenda Mungu kumeandikwa katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 kuanzia fungu la kwanza hadi fungu la 11. Hadi fungu la 11. Kwa hiyo unapokuwa unafanya hivyo, unakuwa unajidhihirishia kwamba I love my God for each and everything I have. Unampenda Mungu kwa kila chochote ulicho nacho. Unampenda Mungu kwa kila chochote ulicho nacho. Lakini ukiangalia katika sehemu nyingine ya pili, neno la Mungu linasema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Hii ndiyo amri nyingine ya pili, nayo inafanana nayo kama Kristo alivyosema, mpende jirani yako kama nafsi yako. Ndugu mpenzi na mtazamaji wa JUKOKI TV, unapokuwa unampenda jirani yako, ukimpenda jirani yako kama nafsi yako, hakika yake hutaweza kufanya mambo yasiyofaa katika maisha yako ukimfanyia yeye. Hutaiba, utamuua au kuua kile alichonacho. Kwa mfano, unampenda jirani yako kama nafsi yako, lakini unaweza kumfanyia mambo ambayo hayafai. Unajua kwamba kesho na kesho kutwa yatamuua, au unachukua jukumu la kumuua. Watu wengine wanaenda mbali, anatengeneza, anakuwa na bunduki au bastola au mishale au panga au mkuki, anaenda anampiga na kumuua mwenzake. Ukimpenda jirani yako kama nafsi yako, utaweza kumvamia usiku na kumuua. Utaweza kumvamia na kumkata. Utampiga risasi kama unampenda jirani yako kama nafsi yako. Kwa sababu wewe unampenda jirani yako kama nafsi yako. Kama unampenda kweli, huwezi ukafanya nini? Huwezi ukamuua. Huwezi ukamtafuta kumuua jirani yako. Utamtafuta kumuua jirani yako. Lakini pia kama unampenda jirani yako, nimekwambia jirani yako ni yule ambaye yuko karibu na wewe, utampenda na kumheshimu baba yako na mama yako, na kumheshimu na kumtunza. Watu wengine anasema mama ni nani hata nisiwe hata niendelee kupambana naye. Mama ni nani hata nimtunze? Mama ni nani hata nimpatie chochote? Au wazazi ni watu gani? Mwingine anajitenga mbali na wazazi. Hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu anaposema kwamba mpende jirani yako. Kumbuka, mzazi aliye karibu na wewe ni jirani yako, hata kama yuko mbali na wewe, uko sehemu gani, lakini bado huyo ni jirani yako. Utampenda na kumheshimu na kumtia nguvu pale anapopungukiwa na kumpatia yale mahitaji pale yanapohitajika. Ukimpenda Mungu lazima utawaheshimu wazazi wako. Wengine wameenda mbali sana na kuwaua wazazi wao. Wameenda mbali sana na kuwaua wazazi wao, jambo ambalo halifai wala kustahili. Mwingine anamuua mzazi wake kwa sababu ya mali. Anaona mzee amechelewa sana, anaamua muondoe ili aweze kumiliki mali. Au anamuona mama bado yupo, anaendelea, bado anaendelea nguvu, miaka 60, 70, anataka amuondoe mzazi wake ili aweze kumiliki mali. Utamiliki laana, utamiliki mikosi na matatizo. Mpende, zidi kuwaheshimu wazazi wako. Kama unampenda Mungu, lazima utaendelea kufanya hivyo, kwa sababu anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Hapo utasoma katika kitabu cha katika sura ya 20 fungu la 12 kitabu cha Kutoka. Lakini pia utaendelea kusoma katika fungu la 13, unapompenda jirani yako usimue wala kumpatia sumu ambayo kesho na kesho kutwa itamsababishia kufa. Nilikuja kuangalia mahali fulani ambapo mke alitafuta sumu akaweka kwenye chakula cha mume wake ili akila afe, yeye apate access ya kuolewa tena. Hiyo ni dhambi ambayo unakuwa unaitenda. Lakini ukimpenda jirani yako, ukampenda mtu ambaye yuko karibu na wewe, utaweka sumu hata kwenye chakula ili ale afe, wala utawaza namna ya kumuua, kumtafutia mbinu za kumuua, kwa sababu neno la Mungu ndivyo linavyotuambia. Ukimpenda jirani yako utatafuta mazingira ya kuweza kumuua. Lakini pia ukimpenda jirani yako kama nafsi yako, ukimpenda jirani yako kama nafsi yako, hakika hutaweza kuiba mali zake. Hutaiba mali zake. Mara zingine unaona kuku wa jirani anatembea mahali fulani katika migomba yako au sehemu mbalimbali, unamnyofua pale, unamuiba, unaiba kuku wake. Au wakati mwingine unavamia, unaiba mali zake, au unaiba chochote alichonacho jirani yako. Kama unampenda kweli, huwezi ukamwibia mali zake alizonazo. Lazima utaziheshimu na kuzijali kama unavyojali mali zako. Neno la Mungu linatuambia usiibe. Neno la Mungu linatuambia usiibe. Ukimuibia jirani yako ni dalili ya kwamba haumpendi wala haumjali wala mali zake hauzijali wala hutanyang'anya. 20:15 kitabu cha Kutoka. Lakini pia ukimpenda jirani yako kama nafsi yako, hakika yake hutashuhudia uongo wala kumsingizia kwamba wewe umetenda hivi, wewe umeiba au umefanya hiki. Hutaweza kushuhudia mambo kama hayo. Kwa nini? Kwa sababu unampenda na kumjali. Neno la Mungu ndivyo linavyotuambia kwamba unapomjali na kumpenda jirani yako kama nafsi yako, hakika yake hutaweza kumsingizia uongo. Hutaweza kumsingizia uongo kabisa katika maisha yako yote. Fungu la kitabu hicho 20 fungu la 16 Kutoka. Ukimpenda jirani yako kama nafsi yako, lakini pia huwezi ukatamani chochote alichonacho kwa ubaya au kwa nia mbaya ya kukinyang'anya au kukiiba au kufanyia vyovyote vile isivyofaa wala kustahili. Kama unampenda jirani yako, uwezi ukaanza kutamani kitu alichonacho kwa ubaya. Wakati mwingine unatamani ndizi ya jirani yako, unaamka usiku wa manane unaikata. Unatamani mali za jirani yako, unaenda unavunja duka lake unaiba. Unatamani mke wa jirani yako, unaenda usiku unazini naye. Neno la Mungu linatuambia usizini, lakini ukimpenda jirani yako utafanya hivyo. Unatamani kitu alichonacho jirani yako. Kwa mfano, unatamani nyumba alionayo, unaenda unaifanyia tiriki, inakuja inachoma moto. Huo ni ujinga, na huko kufanya hivyo ni dalili ya kwamba humpendi wala kumthamini jirani yako. Neno la Mungu linatuambia kwamba ukimpenda jirani yako hutamfanyia lililo baya au neno lolote lisilofaa. Wala ukimpenda jirani yako hutazini naye, kuzini naye au kufanya uasherati naye. Hutazini wala kufanya uasherati naye. Kwa sababu gani? Unajua kwamba kuzini ni kutenda dhambi, kufanya uasherati ni kutenda dhambi, kumchukua mke wa jirani yako ni dhambi, kumchukua binti wa jirani yako kufanya naye uzinzi ni dhambi, Kwa hiyo unasema kwamba huyu nikifanya naye, huyu jirani yangu nikifanya naye uzinzi, nikifanya naye uasherati, ninakuwa ninamkosesha mbingu, ninamkosesha mbele za Mungu. Kwa hiyo kwa nini nimkoseshe jirani yangu ninayempenda? Hasha, nisifanye hii dhambi kumkosea jirani yangu, kumfanya awe chukizo mbele za Mungu. Neno la Mungu ndivyo linavyotuambia katika kitabu cha katika sura ya 20 Kutoka fungu la 14, wala hutaweza kutenda jambo lolote la zinaa na jirani yako kama unampenda. Hebu tafakari fungu hili ambavyo linasema katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 12 fungu la 7. Neno la Mungu linasema kwamba vyovyote mtakavyo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati na nini na manabii. Hiyo ndiyo torati na nini na manabii. Mnavyotaka mtendewe na watu, basi na ninyi watendeeni vivyo hivyo. Wewe unataka uzini na mke wa jirani yako, basi na wewe jirani yako aje azini na mke wako, tuone kama utapenda. Wewe unataka uvamie uibe mali ya jirani yako, basi na huyo jirani yako aje aibe kwako, tuone kama utapenda. Vivyo hivyo ambavyo hupendi kutendewa na jirani yako neno baya, basi wewe nawe pia usimtendee jirani yako neno baya lisilofaa wala kustahili. Unavyokubali, unavyohitaji kujaliwa, kutiwa moyo, basi mtie jirani yako moyo vivyo hivyo, kwa sababu ni neno ambalo linaweza likafaa kwako, basi lifae kwa jirani yako. Na ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Na pale ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 22 fungu la 40, neno la Mungu pale linasema kwamba kwa maana hii ndiyo torati na nini na manabii. Kwa ujumla neno la Mungu, Biblia Takatifu, kutoka kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo, neno la Mungu ni moja ambalo lina mjumuiko wa vitu viwili: kumpenda Mungu kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote, na hata jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo kama humpendi Mwenyezi Mungu, huwezi ukampenda jirani yako. Kama humpendi jirani yako, huwezi ukampenda Mungu. Na kama unalisoma neno la Mungu lakini una uhasama na jirani yako, unampenda Mwenyezi, unasoma neno la Mungu au unajihakikishia maisha ya wokovu katika hizi siku za mwisho zilizojaa taabu na magonjwa ya kutisha, unajihakikishia wokovu, lakini bado una uhasama na jirani yako, una uhasama na neno la Mungu. Wewe na miungu peke yenu mnaendelea kuishi maisha. Wewe na sanamu unaendelea kuishi maisha. Wewe unaendelea kulitaja bure jina la Mwenyezi Mungu katika vilabu vya pombe. Wewe unaendelea kuikanyaga Sabato takatifu ya Mungu ambayo ni siku ya Jumamosi, unaendelea kufanya hivyo. Wewe bado unajiandaa kwa ajili ya moto wa milele. Lakini pia wewe unaendelea kutokumjali jirani yako. Unamuona jirani yako kama hafai. Wewe unataka kwamba umuibie jirani yako mali alizonazo, unataka umnyang'anye alichonacho, umthamini wala kumjali. Anakufa na njaa unamtazama, anakufa na shida unamtazama, wala umpi chochote ambacho kinaweza kikawa faraja katika maisha yake. Wewe na moto wa milele muda sio mrefu utakupata. Fanya maamuzi, kubali kutoka katika hali hizo zisizofaa. Mpende Mungu, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakika Mwenyezi Mungu ataweza kukubariki na kukutia moyo katika safari ya matumaini. Ndugu mpendwa na mtazamaji na msikilizaji wa JUKOKI TV, kumbuka unapokuwa unajifunza habari za kumpenda Mungu, mpende Mungu kweli kweli. Unapokuwa unajifunza habari za kumpenda jirani yako, mpende kweli kweli, mthamini. Kuna nini kwani? Shida zinakuja, zinaondoka. Leo kwako, kesho kwake, kesho kwake, kesho kwako. Maisha ni kusaidiana, lakini pia kwa kufanya hivyo unakuwa unajiweka katika mstari wa kuweza kubarikiwa, maana neno la Mungu nalo ni jumla ya maneno mawili yanayofanana: mpende Mungu, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Wala usifikie hatua ya kuweza kumtendea jirani yako yasiyofaa, wala usifikie hatua ya kuweza kumtendea jirani yako mambo ambayo wewe kwako ni chukizo. Unapokuwa unaendelea kulitafakari, hebu fanya uamuzi, fanya maamuzi ya kumpenda jirani yako. Ondoa ile mizozo, ondoa ule uhasama ulionao na jirani yako. Mpende jirani yako, muombe msamaha, mwambie nisamehe kwa sababu maisha yalikuwa ni mapito. Mwambie Mungu nisamehe, mwambie jirani yako nionee huruma, nisamehe kwa kile nilichokukosea. Na kama ulimtendea yeye bila kujua, basi piga magoti mbele za Mungu uweze kuomba toba, Mungu aweze kukusamehe dhambi na makosa yako ya kila siku. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu, Mungu akuwezeshe, Mungu akuwezeshe katika mambo yote unayoyafanya. Mungu akuelekeze katika njia zake ambazo zinafaa kukufanya upate wokovu katika siku hizi za mwisho. Lakini nipende kuzungumza pamoja nawe, wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama kupitia vyombo hivi vya mawasiliano, kupitia hivi vyombo hivi vya habari. Je, uko tayari kwa ajili ya ubatizo? Je, umemkubali Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako? Je, uko umejihakikishia wokovu kwamba Kristo anapokuja mara ya pili uweze kuurithi ufalme wake? Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya, kama umesikia neno hili la leo na unasema hakika mimi nimelikubali hili neno na nimelisikia, niko tayari kwa ajili ya ubatizo, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuzamishwa ndani ya maji kama vile ambavyo Kristo alibatizwa katika kitabu cha Mathayo sura ya 3, sura ya 3, kama ambavyo tunaangalia Yesu alivyobatizwa. Wewe unasema niko tayari kubatizwa hivyo, na mimi niungane, nimpende Mungu na jirani yako kama nafsi yangu, kama Kristo alivyosema, kama muasisi wangu wa imani Kristo alivyosema. Unaweza ukatoa maisha yako ukaenda mahali popote penye kanisa la Waadventista wa Sabato ukabatizwa na ukaendelea kuabudu siku ya Sabato kama wengine wanavyoendelea kuabudu. Bwana akubariki, Mungu akutie moyo. Lakini kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na comment na kugusa alama ya kengele ili uweze kupata habari zozote zile zinazotolewa na JUKOKI TV. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Naomba Mungu akubariki na abariki neno lake hili kwa jina la Yesu, amen. Basi tuombe. Mungu wa mbinguni, tubariki katika neno la leo, kwani tunaomba kwa jina lako Yesu, amen.